Katika taarifa nyingine, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amewataka wafanyabiashara wa ndani na nje waliowekeza nchini kuhakikisha wanazalisha kwa tija na kwa kuzingatia mahitaji ya wateja wao. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Profesa Kabudi ameyasema hayo alipomwakilisha Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye warsha ya kujadiliana matumizi sahihi ya rasilimali za asili katika kuharakisha mapinduzi ya viwanda, ambapo amesema serikali inachochea ukuaji wa sekta hiyo kwa kuwapa mikopo ya riba ndogo wafanyabiashara hao kupitia mabenki mbalimbali nchini. Wakati Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko Zanzibar Balozi Amina Salum Ali akielezea njia wanazofanya katika kukuza uchumi kisiwani humo.
Ili tuweze kuwa na mpango wa viwanda endelevu, lazima tuhakikishe tunatoa bidhaa ambazo zinaweza kushindana katika masoko ya dunia na masoko ya ukanda huu na masoko ya humu ndani. Kwa hiyo warsha nzima kwa upande wa serikali tumejaribu kueleza mambo ambayo, hatua ambazo na afua, yani interventions ambazo serikali imechukua ili kuhakikisha tunajenga mazingira mazuri ya viwanda.
Tunaangalia masuala ya viwanda vya madawa, tunaangalia katika sekta ya utalii masuala ya kutengeneza nguo na kuweza kuziuza kwa watalii. Tunaangalia masuala ya IT kwa sababu tunaamini, wanasema watu, elimu hii knowledge ndio inaweza kuleta maendeleo ya haraka, lakini pia kuwapatia ajira vijana wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa REPOA Dr. Donald Mmari na mwakilishi wa sekta binafsi Abdul Samad Abdurrahim kwa pamoja wamesema tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa viwango vya tija katika sekta nyingi bado vipo chini ikilinganishwa na nchi zingine zilizoendelea.
Lakini tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na stadi za kutosha kuweza kuajirika, lakini pia hata kujiajiri wenyewe na kuweza kushindana katika mazingira ya dunia.
Welders wanaotakiwa katika miradi hii hawa ni special coded welders, lazima tuwajengee uwezo. Tunapokuja kuzungumzia kuhusu mwananchi wa chini atapata kazi vipi? Atapata kazi ikiwa hatukumjengea uwezo?